Barakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. La kwanza tukumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumtakie rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Ayub bin Muhammad ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, lakini pia ni mlezi wa jumuiya hii. Na tulipopata habari kwamba unataka kuja lakini wakati wako ni mdogo sana, basi tukasema kwa mapenzi tuliokuwa nayo tutumie wakati huu huu. Haizuru kuna baadhi ya watu watakuwa hawatufahamu vizuri, kwa sababu kughairisha huwa tunaghairisha kuanzia magharibi, lakini watatufahamu tu. Kwa hiyo kwa mapenzi tuliokuwa nayo basi tukasema hapana, wache tukubali wakati huu, lakini shughuli zitaendelea kama kawaida. Lakini pia tunaye Maalim Juma, yeye ndo mwenye eneo hili, yani katibu wa wilaya, katibu mtendaji wa wilaya, yeye ndo mwenye shughuli zote hapa, ndo tunakwenda naye mbio. Bahati nzuri yupo pembeni, utamwona kama mtu wa kawaida kawaida, lakini alhamdulillah kwa idhini ya Mola wake hapendi kujikwaza kwaza, tunaye yupo. Lakini tunaye makamo mwenyekiti wa Gongo la Mboto, mwalimu wetu Sheikh Almas tunaye, na pia ndo mwalimu wetu kujikaza kote, mie hapa ndio mwalimu wangu, kwa hivyo naye tunaye. Lakini tunaye mwenyekiti wa jumuiya Maalim Kombo, na tuna viongozi wa kamati tendaji wamekuzunguka pembeni hapo, kwa kumtaja mmoja mmoja, ndio hizo time tulioambiwa sasa zitaanza kuondoka. Lakini mashehe kutoka sehemu mbalimbali. Kuna bwana mmoja aliniambia Zanzibar, mbona kila mmoja shekhe? 90% kila utompisha hapa basi ataswalisha. Anasema kule kwetu hakuna hilo. Anasema kama hayupo shekhe hapaswalishwi, na siku hiyo tutaondoka. Lakini Zanzibar huyu hayupo anaswalisha huyu, huyu hayupo. Kwa hivyo wote hawa ni mashekhe. Kwa hivyo mashekhe kutoka sehemu mbalimbali nao tunakwambieni karibuni, na kwa wakati huu sasa tutaghairisha shughuli zetu, lakini nilichoambiwa kwamba nawakilisha sasa kamati mbalimbali zilizoundwa za maandalizi ya shughuli hii. Mheshimiwa, kikawaida tunaunda kamati saba. Kawaida tunaunda kamati saba. Kwanza tuna kamati ya ulinzi na usalama, ipo hapo. La pili, kamati ya majenzi na ghala. La tatu, habari na uenezi. Ya nne, afya na mazingira. Ya tano, usafiri na upokezi. Ya sita ni kamati ya taaluma na mawaidha. Hawa unaoadhini hapa na kupangwa kuzungumzwa, kuna kamati yake. Ya saba ni kamati yetu kuu, kamati ya fedha, inakusanya fedha zote na alafu akafanya matumizi. Kwa hiyo hizo ndo kamati zetu, na nilikuwa nimepewa jukumu mimi katibu niziongoze, na nitapopata tabu kidogo niende kwa mwenyekiti wangu Sheikh Al-Hamis Mwinyi. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nacheza nazo hizo kamati, na alhamdulillah hazikunipa shida sana, kwa sababu wana uzoefu wa swala hilo. Lakini Jitimai ni siku tatu. Bahati nzuri mheshimiwa, wewe unajua Jitimai ni siku tatu zinaotangazwa, lakini wageni kutoka Kenya walitufika hapa siku ya Jumanne. Nilipokea wageni 45 siku ya Jumanne. Maana yake nini? Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Maana yake ni siku sita, sio ile siku tatu inayozungumzwa. Siku ya pili, siku ya Jumatano, nikapokea Wakenya tena hawapungui 40, lakini nikapokea mikoa ya Tanzania bara hawapungui 100. Na siku ya Alhamisi wakaendelea mpaka, lakini Pemba nayo tumepokea juzi watu 90. Kwa hiyo ni Jitimai ni siku tatu, lakini kihalisia hasa sio siku tatu. Bahati nzuri mheshimiwa, hilo unalijua kwa sababu mwaka juzi tulikuwa katika eneo lako na ukaona mbio zinavyokwenda. Na hili imekuwa kama tumekwiba kidogo, maana ungetushtukia ungesema rudini tena kule kule, lakini Tumekwiba kidogo, sijui mwaka huu utatuambia nini, lakini ndo tunamaliza hapa. Yani umeshtukia tu, Jitimai iko Mwera Kianga, ndio ikaishia hapo hapo Mwera Kianga, swala limekwisha, lakini sijui tena mara hii. Kwa hivyo inshallah nisichukue wakati mwingi, mimi nawakilisha hizo wanasema kamati, na tunatoa pongezi na hatuna tukazungumza mmoja baada mmoja, wanawake, sijui kamati, vikosi vya SMZ, afya, watu wa damu na mambo mengine, tutachukua time, lakini tunawashukuru wote walioshiriki kwa namna moja na namna nyingine, na kuna wengine wala hatuwajui na wameshiriki. Kwa hivyo Allah yeye anawafahamu zaidi. Tutakie wale walioshiriki wawe wameshiriki kwa takwa, ndo kitu muhimu. Kwa hivyo nimkaribishe kwa mujibu wa maneno niliyoambiwa, Amiri Almas ni amiri kiongozi ulioletwa kwa niaba ya jumuiya ya Gongo la Mboto, na jumuiya hiyo bahati nzuri ndio inochukua Afrika nzima katika utendaji, na sisi ikawa tumomo. Amiri Almas, karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.